Uone namna gani dini yetu ya Uislamu ilivyokuwa nzuri na namna gani hatuijui dini au watu wengi hawaijui dini. Kwani hatujawahi kunyeshelezewa na mvua sisi mpaka tukatosheka, alafu ikawa inaleta madhara? Huwa tunatamka maneno gani? Huwa tunaomba dua hii, japo sio kwa lafdhan kama ilivyo, japo kwa maana labda kusema ewe ya Allah, basi itoe hapa ipeleke vijijini huko, mabondeni huko. Au huwa tunatukana matusi mazito, mvua inatukanwa, sio mamvua mengine bwana. Vipi wewe Muislamu wa vipi? Limvua linanyesha tu, balaa sasa hivi. Hadi maneno yamezoeleka mpaka kwa watu wa dini, Allahu almusta'an. Kumbe kuna maneno mazuri kabisa yenye hikma nyingi kwamba hutakiwi kumwomba Allah mvua ikate, muombe Allah aipeleke sehemu ambako itaendelea kuleta manufaa kunyesha kwake, maporini, milimani, mabondeni. Ndio maneno ya sawa, sio masala ya kutukana katika hadithi, alafu kutukana hizi alawalimul kaunia, hivi vilimwengu ambavyo mudabbiruhu au mudabbiruha huwa Allah, mwenye kuviendesha ni Allah, ni kumtukana Allah kwa sababu aliyeileta ni yeye. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasemaje? Yudhini ibnu adama yasubu dahra, ananiudhi, hadithi Qudus, ananiudhi mwanadamu, yasubu dahra, anazitukana zama, anazitukana zama. Zama vinaingia hivi vitu vyote ambavyo Allah anaviendesha, mvua, upepo. Mwanadamu ananiudhi, yasubu dahara, anazitukana zama. Wa ana daharu, wakati mimi mwenyewe ndiyo zama. Wanasema maulama, ai wa ana mudabbiruha, kwa maana mimi ndo mwenye kuziendesha hizi zama. Hii mvua inaonyesha hivi, niliileta ni mimi. Ukiitukana maanake unamtukana aliyeileta. Kwa sawasawa ni kuomba kwa adabu. Mara ngapi watu wanasema huu mwaka bwana ni mbaya kweli kweli. Aliyeuleta ni Allah. Mwaka hauna ubaya. Madhambi ya watu, kama mwaka huo kuna ukame, ni kwa sababu ya madhambi ya watu. Mbona unajitoa kwenye lawama, unamrudishia Allah? Ni madhambi yenu. Kwa watu wawe na wataadab na Allah subhanahu wa ta'ala, wakiona mambo kama haya, ikhtilatu madha an-nidham, kubadilika ile mifumo na nidhamu ambazo Allah ameziweka, kupatwa ukame au mafuriko, wanatakikanwa wazilaumu nafsi zao, kwa sababu ndiyo chanzo, madhambi yao ndiyo chanzo. Wasikimbilie kutukana kile kilichokuja, hali ya kuwa mwenye kukiendesha ni Allah na amekileta tu kuwatia adabu baada ya kuwa nyinyi mmefanya madhambi. Hadithi hii miongoni mwa mafundisho makubwa kabisa ni hilo. Hakunaga mwaka mbaya, hakunaga mwezi huu ni mbaya. Watu ndo wana shida. Wa alaikum salam.